Ugonjwa wa ajabu uliogunduliwa huko wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi ambao unajulikana kwa jina la Mgunda, taarifa zinasema kwamba ulishawahi kutokea huko mkoani Kigoma. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba baada ya kugundulika ugonjwa wa ajabu kutoka huko wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi unaojulikana kwa jina la Mgunda, Waziri wa Afya wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema mlipuko wa ugonjwa wa leptospirosis field fever, yani homa ya mgunda, uliobainika katika wilaya ya Ruangwa huko mkoani Lindi sio ugonjwa mpya kwa Tanzania na ulishawahi kutokea mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhigwe huko mkoani Kigoma. Aidha, Waziri Ummy Mwalimu amesema kwamba mtu anaweza kupata ugonjwa huo kwa kugusa mkojo au majimaji mengine ya mwili kutoka kwa wanyama wenye maambukizi, kugusa maji, udongo au chakula kilichochafuliwa na mkojo wa wanyama hao wenye maambukizi, au kunywa maji yaliyochafuliwa na vimelea vya bakteria wa ugonjwa huo, huku maambukizi ya ugonjwa huu kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine hutokea kwa nadra sana. Waziri Ummy Mwalimu amewataka watu kuchukua hatua zote stahiki za kujikinga na ugonjwa huo, ikiwemo kuepuka kugusa maji au vitu vilivyochafuliwa na mkojo wa wanyama na kunywa maji safi na salama ambayo yamechemshwa au kutibiwa, pamoja na kuwataka wagonjwa wenye dalili za homa hiyo ambazo ni kuvuja damu, kichwa kuuma na mwili kuchoka kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wapate matibabu sahihi. Waziri Ummy Mwalimu amesema wizara inaendelea kuchukua hatua za kukabiliana na ugonjwa huu na kuendelea kutoa taarifa kwa umma kuhusu mwenendo wa ugonjwa huu. Hivyo serikali inawaasa wananchi wote kutokuwa na hofu, kwani ugonjwa huu unaendelea kudhibitiwa kikamilifu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.